Mstari wa 36 mpaka wa 40.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 hadi 40. Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Samahani, niongezee na 30, panda juu kidogo pale.
30, Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Twende.
Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Amina. Na kushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, niko mbele yako na mbele ya watumishi wako wote, wanaume na wanawake, wanayo kiu na haja, wanatamani kusikia kwako. Washibishe mioyo yao, wanyang'anye mateso walionayo, wakawe jawabu katika maswali walionayo, watoke wakisema wamekuona wewe, e Mungu. Ibada hii ikawa ni ibada ya baraka Mungu, ibada ya kwako. Ulipo wewe pana uzima tele, ulipo wewe pana amani ya kutosha. Utukuzwe Jehova, utukuzwe e Mungu mkuu, katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen.
Nataka kuzungumza vitu viwili mchanganyiko.
Amina.
Nimesemaje? Kama unaenda kununua nyama buchani, wao wanauliza steak ama mchanganyiko. Hayo hii ni mchanganyiko.
Amina.
Haleluya. Nataka kuzungumzia habari ya madhabahu, lakini nazungumzia habari ya wivu. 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 Kuna wivu, ule wivu ambao watu wengi wanao. Wivu.
Wivu. Wivu ni pale mtu anapofanyiwa kitu asichokitaka juu ya mali yake au juu ya vitu vyake. Ukionekana umeshika bega la mama wa mtu mwenye naye akakuona, ujiandae kupigwa ngumi. Si ni ukweli? Maana umegusa mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu yule ni wa kwake, ni mali yake, ni chake. Sasa ukikifanyia hiana au kitu kisichofaa juu ya mtu huyo, yule mtu anaweza msielewane na mhusika mwenyewe. Tuko pamoja? Haleluya. Nilikuwa na mshirika mmoja, yeye yule mama alikuwa mama ajabu. Sasa Mungu amesha waita nao ni wachungaji. Hasa wanajiuliza hivi, yule mama alikuwa na wivu, akimwona mume wake anaongea na mama mwingine tu kwa kusalimiana kwa amani, kosa. Nimekuona. Yaani nyumbani vita naitwa kwenda kusuluhisha. Yaani kesi za pale zilinikivu. Aina moja tu za wivu. Wivu. Sasa kuna wivu wa kipumbavu kama huo unaozungumza, na kuna wivu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wivu wa Bwana ni upi? Ni kuona mahali wamefanya vitu vya Mungu kwa viwango, halafu wewe unajiuliza ya kuwa mbona kule kwetu hatuko hivi? Unaanza kujiuliza kwamba nifanye nini katika Bwana. Huo ni wivu wa kimungu. Amen. Amen. Huo ni wivu wa kimungu na ni wivu mzuri. Sio wivu wa kuona vituko vinafanyika. Sisi tuliookoka kwanza, sisi tunaaminiana tuliookoka. Na niwaambie hivi, wanaume mliooa na mnaonisikiliza, ukishajua ya kuwa umeokoka, mke wako ameokoka, usiweke maswali yasiyo na sababu juu ya mkeo. Usiweke. Weka imani moja kumwamini mke wako. Hutakaribisha pressure ambazo hazina sababu. Hutazikaribisha. Kuna watu wengine anajikuta anazimia kwa sababu ya wivu. Amen. Kulikuwa na mtu mwingine akienda kazini, anamwambia, alikuwa amepanga nyumba, anamwambia mwenye nyumba hivi, mwenye nyumba alikuwa ni bibi. Anamwambia bibi, unanitazamia kwenye mlango wangu, kama kuna mwanaume ataingia utakuja unijulishe, sawa? Mke wake hajui yale maagizo anayoachiwa huyo bibi. Huyo bibi anakuwa mlinzi. Anakuwa mlinzi. Akirudi anakuja anauliza kijanja kijanja, vipi? Anakuja. Yaani ni mateso yasiyo na maana. Mateso. Huwezi ukamlinda binadamu. Na huwezi ukakomaa umlinde mtu, unapoteza muda. Jambo la maana kuwa ni kuliamini jina la Yesu kwamba ameokoka, anamcha Bwana, anamwogopa Mungu, basi unajiachia huru. Haleluya. Wewe safiri kwa amani, mkeo yuko salama, mumeo yuko salama, kwa sababu anamwogopa Mungu. Asifiwe Yesu. Hey, hata na muumini mwingine. Alafu na waumini wangu wananisikiliza, wanafikiri kwamba nasema mimi siwasemi nyie, siwasemaki majina. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa anamwaga mke wake anaenda wapi? Kazini. Kumbe amelala kwenye uvungu wa kitanda. Ni matoito haya.
Yaani anamsubiri mama anatoka nje kama ameagana, kumbe amerudi, alafu analala anashinda mle kutwa nzima. Lengo anangoja nani anaingia leo kwenye nyumba yake. Si ni mateso kweli? Biblia inasema mwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli, kwa sababu tumekombolewa. Tunamwogopa Mungu, sio mtu. Maana Mungu yuko mahali popote, hata chini ya ziwa Mungu yupo, chini ya bahari Mungu yupo, chini ya kuzimu Mungu yupo. Ujifiche wapi asikokuwepo Mungu? Pote Mungu yupo. Ukilijua hivyo unakuwa makini na Mungu. Haleluya! Unakuwa makini na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ndio wivu wa kidunia ambao nakushauri usiwe nao. Wivu wa kidunia. Ninakuletea wivu wa kimungu. Amen. Haleluya. Wivu wa kimungu. Sasa sikiliza. Huyu tumemsoma mtu anaitwa Elia. Elia alikuwa mmoja wa manabii, na yeye alikuwa anaitwa Elia Mtishbi. Mtu huyu aliona taifa limekengeuka, wanaanza kuabudu miungu mingine. Wivu wa Mungu kwa Elia ukapanda. Elia akajisikia vibaya, akaona hao watu watanyokaje, hawa watu watanyokaje? Alichoamua akamwendea Bwana, akamwambia, akanyamaza, akafunga na kuomba. Elia alikuwa muombaji. Watu wa theolojia wanasema alikuwa anapiga magoti asubuhi. Akipiga magoti hainuki mpaka tena kesho asubuhi. Yaani akishaingia kwenye goti amepiga, hainuki mpaka kesho asubuhi anainuka kwenda kutafuta chochote. Ogopa mtu kama huyu. Bwana asifiwe sana. Yaani wanakuwa karibu na Mungu kiasi kama ulivyokaa wewe na mtu wa jirani yako. Mungu analazimika kumsogelea. Akamwambia Bwana funga, na Biblia inasema akaifunga mvua. Yeye Elia akaifunga. Ndio maana inasema kwa neno la Elia mvua haikunya au haikunyesha miaka 3.5. Lengo lake wakome. Ndio ilikuwa kusudi. Lakini katika kukoma wajifunze, wakumbuke kumrejea Mungu. Ndio kusudi. Kwamba wakumbuke wamrejee Mungu. Biblia inasema ilipiga njaa. Huo ndio wivu wa Bwana, kuona ya kuwa kama watu hawasimame kwenye uzima wa neno la Bwana, wanatanga mbali, wanahama kwenye uwepo wa Bwana. Mungu akanaachilia kiboko ili kusudi ya kwamba urejee kwenye njia. Umenipata? Urejee kwenye njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wivu wa Bwana, aliye na wivu wa Bwana hawezi kufurahia kama kazi ya Mungu haiendi vizuri. Wivu wa Bwana una nia, anatamani kuona kama ni kwaya inaenda zaidi, kama wamama wanaenda zaidi, kama ujenzi unaenda zaidi, kama kujenga kunaenda zaidi, mahudhurio ya ibada yanaenda zaidi, watu wazima kanisani, sio wagonjwa wagonjwa, hapana. Hapana, wivu. Nakumbuka kulikuwa na vijana mahala fulani. Tena alianza mmoja, alienda akamwomba Mungu hivi, Mungu umesema hivi, viwete wanafunguliwa. Hivi Mungu, hii kazi kuna watu maalum tumewapa, ama wote walioliamini jina lako wana haki ya kuinua viwete? Akaenda mlimani, akakaa muda wa siku nyingi tu, mara anapata anateremka siku fulani, anarudi mlimani, anateremka, anarudi mlimani, anarudi mlimani. Alipoona mwaka, Bwana akamwambia kwamba nenda kanisani. Aliteremka Jumamosi, akamwambia nenda kanisani, kuna mtu ataingia, halafu utamwombea, nitajitukuza. Umeona? Sasa akarudi siku ya Jumamosi, Jumapili ya kanisani akaingia, akaja mtu anajivuta, yaani Kwa kujivuta kwa makalio, maana miguu imekufa. Akalikumbuka lile neno alilotoka nalo mlimani, wala hakusubiri ibada kwamba saa ya maombezi. Aliinuka na akamfuata kwa jina la Yesu, inuka. Akainuka. Akainuka, akawa sawa. Yule ibada ilichanganyikiwa, maana watu walimuona, alafu wakamuona amesimama, wakamuona na yeye anarukaruka, kanisa likachanganyikiwa, ibada haikufanyika. Wakitaka kunyamaza, watu wanafurika kwa Roho Mtakatifu, watu wananena, watu wanashangaa, watu wanafurahia. Sikiliza nikwambie, Mungu anapokutana watu wake, Mungu anaposhuka anasema na watu wake, ishara na miujiza lazima zifanyike kwa jina la mtakatifu wake Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana jana ilikuwa Ijumaa niliwaambia, Ijumaa niliwaambia na Jumatano nikawaambia hivi, haya mambo sio ya kina fulani, haya mambo sio special kwa watu fulani, hapana, ni kwa watu wote walioitwa kwa jina la Bwana, ni kwa watu wote walioitwa kwa jina la Bwana umwijie. Nina maana nikawaambia hivi Jumatano na Ijumaa ya kwamba sisi tunahubiri kwa sababu ya nguvu ya wateule wanaotuombea, wanaofunga kwa maombi kutuombea, wanaolitia jina la Bwana, wanakaa wanakataa chakula kuombea ibada, kuombea ibada, kusema na Bwana. Mungu anashusha usemi juu yetu. Bwana anakutana wewe kupitia madhabahu iliyoombewa na watakatifu wachache. Amena, haleluya. Ndio maana sisi hatuna liturujia. Hujawahi kujiuliza? Hatuna liturujia, hatuna Jumapili ya mwaka kwamba tuna Jumapili 54. Hamna. Sasa tafasiri yake ni hii kwamba tunaamini hivi, kila mmoja hapa alipo ana shida yake, si ni ukweli? Kila mmoja, kama mlivyo na nyumba zenu tofauti tofauti na shida ziko tofauti tofauti, mahitaji yako tofauti tofauti. Sasa tunafanyaje? Tunamwachia Bwana katika madhabahu. Tunapokwenda nyumbani mwa Bwana, Yesu anakata, Yesu anachukua, anampa mwinjilisti, Yesu anachukua, anampa mwinjilisti, Yesu anachukua, anampa katibu, Yesu anachukua, anampa Jose. Kila mmoja anapewa kwa namna yake kupitia madhabahu iliyoombewa, kwa sababu yeye anajua haja na shida na tabu ndani ya kila mmoja. Acha niwaambie, ndio maana nyumbani mwa Bwana humo ndimo kuna majawabu. Nyumbani mwa Bwana humo ndimo kuna uzima. Nyumbani mwa Bwana humo ndio pana wokovu. Nyumbani mwa Bwana yako majibu yako ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana anaposhuka viwete wanainuka. Bwana anaposhuka viziwi wanasikia. Bwana anaposhuka uwezo wa Bwana unamuinua kila mmoja. Wanapotoka ndani ya ibada wanasema ya kwamba tumeuona mkono wa Bwana, tumeziona baraka za Bwana, tumeona wokovu wa Bwana. Kwa nini? Yeye alikuweko, Bwana wa mianga, yeye alikuweko, Yesu mwenye. Haleluya! Hey! Yeye akiwepo, yeye akiwepo, yeye akiwepo. Yesu jamani, hivi hamjambo kabisa? Watu wakagua, nyinyi ni wazima. Tikisa mkono wako namna hii, tikisa, tikisa tena, na kakigelegele kama kafanyika. Sasa walipoona hivyo, yule bwana akatoa ushuhuda wake, wakasikiliza watu. Mmoja naye akaona wivu, akaona jamani, Mungu amemtumia hivi huyu. Sasa na mimi sasa ngoja nikusanye fedha. Mimi siwezi kukaa kwenda kufunga, sina huo muda, lakini napenda nishuhudie. Naye akafunga angalau kwa uwepo kidogo tu, siku 3 kavu. Alafu akapokea mshahara wake wote, akachapisha tracts. Alipochapisha tracts akamwambia Bwana, katika tracts hizi nyingi ninazigawa, unipe fungu, unipe sehemu ya 10 ya watu watakaookoka kupitia tracts hizi, alafu walete kanisani ili nijue ya kwamba ni wewe umefanya mambo haya. Yule mtu akakaa mlimani muda wa siku 3. Alipomaliza akapokea mshahara, akachapisha tracts. Alipomaliza akabeba box ya tracts, akawa anapita nalo kwenye mitaa. Yeye anazigawa tu tracts, yeye anagawa tracts, na zile tracts anachapa mwenyewe, anagawa tracts, anagawa. Siku ya kumaliza ile wiki iliyofuata, watu walitiririka Anasema Mungu, kumbe wewe ni upo kiasi hiki, hata mimi nisiyestahili umenitendea haya, hata mimi. Wengine nao walipoyaona haya, mmoja aliyeinua viwete, mmoja amesababisha watu wengine kuja, wengine nao wakasema kama hivi, na wao wakapanda milimani. Ikawa ni mashindano makao. Hiyo ndio wivu wa Bwana. Leo watu wanashindana kusengenya wengine. Yaani wanawaita ni utaira. Kung'ang'ana na maisha ya mtu ya kazi gani? Si ni ushamba fulani hivi. Wewe unang'ang'ana na maisha ya katibu. Kama unang'ang'ana nayo, maana yake kama una nyumba. Umepanga, umejenga. Umejenga. Una gari? Bado? Sasa kama unang'ang'ana kwamba unamsengenya huyu, mama mbona. Sasa lete baraka kwake, mletee. Ili tujue kama unahangaika. Mletee sasa. Unapoongea habari za mtu, achana maisha ya wanadamu. Mtu tumepewa kazi moja, ni kuombeana na kutiana moyo, ni kuombeana na kutiana moyo, ni kuombeana na kuchukuliana mizigo na kupeana namna ya jinsi ambavyo nafasi unapata kwa Bwana unamtendea mwenzako. Acha niwaambie watumishi wa Bwana, kama tutampenda Bwana na kumwazimisha ndani ya mioyo yetu, Mungu atashuka, atabadilisha heshima. Maisha yako yatakuwa na sura ya Yesu Kristo, na kila mtu akikuona bila kujieleza nimeokoka, atamuona Yesu ndani mwako, atamuona Bwana ndani mwako, ataona neema iliyo ndani mwako. Sio lazima useme, ile kuonekana tu, ile hali yako inasoma Yesu. Unaweza kupiga makofi kidogo? Haleluya. Elia, nataka nifike pale kwenye madhabahu. Elia akanyamaza, akatamka neno tu, wasile, mvua isije, ili wakome. Biblia inasema njaa ikawa kubwa katika Israeli, njaa ikawa kubwa kupita kawaida. Watu walikufa kwa njaa, watoto walikufa kwa njaa, watu wazima walikufa kwa njaa. Wakati wa mfalme alikuwa anaitwa Ahabu, hali mbaya mno, mbaya. Halafu yeye Mungu akasema naye, akamwambia nenda Sarepta, nimeweka mtumishi wangu kule atakayekulisha wewe. Akaenda yule ndugu Sarepta. Alipofika Sarepta, alimkuta yule mama na yeye anasenya kuni, anasenya kuni. Alafu akaenda pale anakosenya kuni, akamsalimia, hujambo mama. Walijua wenyewe wanasalimiana Kiebrania, wakamaliza. Alafu akamweleza hivi, mama, naomba ukanipikie, ukanitengenezee chakula nile na njaa. Alafu akamwambia hivi, nataka mimi nile kwanza. Wakati wa njaa, yule mama akajieleza kwamba mtumishi wa Mungu, sikiliza, nina konzi moja tu niliyobakiza, nayo ni yangu mimi na watoto na mtoto wangu. Maana huenda labda wengine walikuwa wameshakufa. Ni yangu mimi na mtoto wangu, na penyewe tukishakula tunasubiri kufariki. Sasa unatuambia tukupe wewe kwanza. Elia akasema naam, mimi kwanza. Mimi kwanza. Sema mimi kwanza. Anazungumza Mungu kwanza. Niwaambie, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Watu wengi wameshindwa kutoa zaka kwa sababu ana matatizo mengi anaeleza, kwa sababu anadaiwa, kwa sababu analipa karo, kwa sababu anadaiwa na mafundi, kwa sababu kadha wa kadha, anaacha kulipa zaka. Sio kwamba Mungu hakuoni, anakuona ya kwamba umefanya unyambizi. Unanisikiliza? Kwanza niliwaambia asubuhi kule Buzuruga kwamba nani aliyekuamsha leo? Wakasema Mungu. Aliyekufanya ulikuwa umefunga macho usiku, nani aliyekufanya ufungue? Wakasema Mungu. Anayekufanya umege tonge la ugali au uchukue kijiko uchukue wali uweke hapa hapo utafune, nani? Maana Mungu anaweza kaweka akafunga makano ya haya mataya yasikutane. Unabaki tu yamejaa hapa. Tafuna sasa vimeboma. Na sisi wanadamu tulivyo ajabu.
Umeona? Unakata kona, ni Mungu. Umeelewa? Unarudi nyumbani, unakuta familia yako salama, ni Mungu. Unaenda unalala, unaamka kesho asubuhi, ni Mungu. Unakula chakula, hata kama una fedha, hata kama una fedha, sikiliza nikwambie, unaweza ukawa na fedha, Mungu akigoma usile zile fedha zimegoma, hautazila. Na pesa unazo akaunti. Na wengi wanafikiri kwamba kuwa na fedha nyingi ndio umemaliza matatizo. Hujayamaliza. Hujamaliza. Kuna mambo mengine yanagoma mpaka Jehova mwenyewe, mpaka mlango wa Mungu, mpaka neema ya Bwana. Bila neema ya Bwana pesa zinagoma. Kuna watu, ningoje nikupe mfano. Unaweza ukaugua malaria tu, ukawekewa drip za kunini, unalazwa. Watu wanakuja kukusalimia. Kuna watu wataleta machungwa, wataleta maembe, wataleta bilinganya, wataleta pilipili hoho, wataleta kuku zilizochemshwa, zilizookwa, zilizo na mchuzi, zingine hazina, zingine zina buruu. Yaani wanakuletea mgonjwa. Halafu ukisikia tu ile harufu unatapika. Si ni kuoga ni hivyo? Unatapika. Yule anayekuhudumia sasa mle hospitali ndio nafasi yake ya kunenepa. Ndio anashughulika sasa. Sasa vitarudishwa kwa nani? Ndio nafasi yake. Sasa usiule sasa, ulikuwa una hela, kula sasa. Wamekuletea kula. Kuna wakati fulani nililazwa Bugando. Nililazwa. Sasa kaja mgonjwa mwingine. Yule mgonjwa alikuwa na hela. Alikuwa mtu wa Bariadi, Simiyu wakati ule. Sasa alipofika akawaeleza waliomleta, mwambieni daktari mkuu anaitwa fulani, mwambieni niko hapa. Ni tajiri, ana jina. Akataarifiwa muda mfupi tu na yeye yule mganga mkuu akaripoti, akatoa watu nje, tokeni nje. Wakamchukua vipimo, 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 wakawa sasa mwenzetu akawa anahudumiwa na kajopo kama daktari. Wanabadilishana, wanakuja hawa watano, wanakuja wanane, wanakuja wawili, wanakuja wangapi. Sikiliza, siku moja ndani ya huyo wiki hiyo hiyo, huyo daktari mkuu akamwita ndugu yake akamwambia, sikiliza nikwambie, mkikaa hapa mtaendelea kutoa fedha. Ugonjwa alionao ndugu yenu na rafiki yangu, nasikitika kusema ya kwamba hautatibika. Sasa ninachoomba, kwa kuwa bado sasa hivi ana hema, mrudisheni nyumbani. Ana siku 2 au 3 tu za kuishi. Basi haina haja kung'ang'ana na vipimo na vipimo, peleka nyumbani. Akaja anafuta machozi yule bwana, ndugu yake na yule mtu. Tumeambiwa tumpeleke nyumbani, lakini mbona sielewi. Tumwambie tu kimya kimya, kitaalamu hata iwe kitaalamu, lengo ni kurudi nyumbani. Yule ndugu alilala siku moja tu kule kwao akafa. Zile pesa alizokuwa nazo na ile heshima aliyokuwa nayo na ule uwezo aliokuwa nao, kwa nini hela ziligoma kumsaidia? Wana wa Mungu, tusiwaze hivyo. Tunapopewa nguvu na uzima na fedha na neema, tumepewa kwa ajili ya Bwana, tumpe Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha mbele za Bwana kuwa mtendakazi asiyeweza kutayarika. Kujipendekeza, kujionyesha ni kujipendekeza kwa Mungu. Haleluya. Ni kujipendekeza, na kujipendekeza ni kwa zile kazi ambazo, na nimefurahi huyo binti alikuwa amesimama hapa nyumbani, ile zamu ya leo anaitwa Mama Victor, si ni hivyo? Hebu punga mkono. Huwa nafurahi ninapomwona huyu binti akiendelea sana. Najua Mungu alikomtoa huyu, naelewa na naona anavyompenda Mungu. Nimekuta leo yuko kwenye zamu ya kusimamia utoaji wa ujenzi. Nimefurahi ametoa kiasi kizuri, nimefurahi Mungu amemuona. Oh, Rabo. Sikiliza mtu wa Mungu, jinsi ambavyo utakavyojitoa kwa Bwana, uwe na wivu wa Bwana ndani ya moyo, usijali, Umuone Bwana kwenye biashara zako, umuone Bwana kwenye mashamba yako, umuone Bwana kwa watoto wako, maeneo yote, ili dunia ijue ya kwamba wewe ni mwana wa aliye juu, wewe ni mwana wa aliye juu, wewe ni mwana wa aliye juu. Watambue, wakuulize, una siri gani ya mafanikio? Una siri gani ya kuinuliwa? Una siri gani? Mwambie ninalo jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana wangu, huyo ndiye Bwana kwenye biashara, huyo ndiye Bwana kwenye ndoa yangu, huyo ndiye Bwana kwenye mashamba yangu, huyo ndiye Bwana ofisini mwangu, huyo ndiye Bwana kwenye mtaji wangu, huyo ndiye Bwana maeneo yote ninamkimbilia, halafu namtegemea. Haleluya! Hey! Hebu mpigie Yesu kidogo. Elia akamwambia mwanamke, nipe kwanza mimi nile, nipe kwanza. Baadaye yule mama akatii, akaenda kutengeneza chakula cha ule mkate mmoja pamoja na maji kidogo. Elia akala, akanywa. Elewa hivi, ukisoma pale ukachukulia juu juu, ukitaka kuelewa itafasiri njaa kwanza. Uielewe njaa kwanza, njaa. Kwa bahati nzuri au mbaya, walio wengi hapa hamjaiona njaa, hamjaiona. Uogopa mtu akikwambia mimi ni mbaya sana kama njaa, huyo ni hatari kumwogopa. Ni mbaya sana kama njaa. Wewe kama njaa ya kutwa moja tu inakuendesha. Sasa hii njaa Bwana tusaidie sana. Sasa kwa picha ile iangalie, mtu anakuja naomba nipe mimi kwanza. Fikiria kwa, usisome tu kakimbia. Uwe na break, unatulia. Wana wa Mungu, sikiliza. Sikiliza, ukitaka kumwelewa Mungu, kwanza mwambie Mungu nataka kujua. Mwambie hivyo, Mungu nataka nikujue, unifundishe nikuelewe. Bwana nipanue ufahamu, nipanue uelewa, nikujue. Funga na kuomba labda siku mbili tatu, ili Mungu ajitambulishe kwako, sio dini. Hapana, utarudi nyuma, kutoa utalazimishwa. Kwa nini? Humjui unayempa, lakini ukimjua hutalazimishwa. Huwa unajiuliza, haleluya. Kama we mtu unajiuliza, kama mtu anajenga nyumba yake mwenyewe mwenyewe bila kusaidiwa na mjomba wake au na babu yake, anamaliza mwenyewe kwa shida na tabu mpaka nyumba inaisha. Je, sisi kama nyumba ya Bwana tuko watu sio pungua 10 au 15, tumenia moja. Unajua shida sio fedha, shida ni gunia. Shida ni gunia. Babeli, wale watu waliamua kujenga mnara wa Babeli, hawakuwa na hela, lakini walikubaliana, wakajizatiti, wakaanza kupandisha jengo, likaanza kutembea mpaka Mungu akaona hatari, hatari, akaamua kuwafurukia lugha. Asingewafurukia walikuwa naenda mawinguni. Mawinguni. Elewa, binadamu akiamua kunyesha, hakuna kuna mvua kunyesha. Na kweli Bwana asifiwe. Hawa akawatokezea, akawapa manabii wale 450 ng'ombe wao. Elia akawaambia, kwa kuwa ninyi ni wengi, anzeni kumuita Mungu wenu, maana ninyi ni wengi sana. Wakaanza wakajenga madhabahu yao, halafu wakakatakata ng'ombe wao wakamweka, wakaanza kuita Mungu. Waliita sana, Mungu amenyamaza. Waliita Mungu, hakuna. Mwisho wakasarenda. Elia alianza kuwaziaki, anamwambia labda inawezekana Mungu wenu ana watu wengi, anaongea, mvumilieni kidogo. Wanamwangalia Elia, sema lakini huyu mtu ana watu wengi, Mungu wetu hawana tutukana. Wakasema jamani, tujikate nyembe ili damu zikitoka atatuhurumia huyo Mungu atashuka. Wakajikata nyembe, damu zikavuja. Mungu amenyamaza, akushuka. Mwisho Elia akasema yawezekana Mungu amesafiri, Mungu wenu sharti msubirini arudi kutoka safari. Yaani siasa za kipumbapumbavu. Yeye ana uhakika na Mungu wake, ana hakika.
Ambaye amekuponya unapokuwa na hakika naye. Leo kuna wimbo unasema, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unaona, ninamjua. Kama unamjua, unasimama upande wa Bwana, unasema hakuna kingine chochote kitakachoweza kuniondoa katika Yesu Kristo, maana umeupata uhakika, umemjua, umemwelewa, umemtambua, unasema sing'oki, nasimama vizuri pamoja na Bwana. Yaani ukimjua Mungu utakuwa unatunga na nyimbo wakati wewe sio mwalimu wa kwaya kabisa. Yule mama aliyeimba hivi, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona. Sio kwamba alikuwa mwanakwaya wala mwimbaji, mwimbo ulikuja automatic kwa sababu hakumuona Bwana akimponya ndugu yake. Alitendwa muujiza wa ajabu. Walikuwa wamezoea kwamba wanakufa, ndugu yake alikuwa ni mjamzito, yule mama mjamzito wa miaka zaidi ya miwili, mimba ijifungue. Wanaenda hospitali, wanapima, wafanye upasuaji, wakiingiza theater, mimba inahama, haipo, wanamtoa tu. Alikonda akaisha. Siku ya uponyaji wake walimleta kwenye mkutano wa Injili. Baada ya kusoma matangazo, waleteni wagonjwa na wenye shida wataombewa. Wakajadiliana nyumbani, wakasema kama wangelikuwa wanaponya tungeshawasikia siku nyingi. Sasa mmoja anasema hata kama asipopona si tumeenda, kwani tumeambiwa malipo? Wakachukua hamna, twendeni sasa. Unajua hicho mweka, walimweka kwenye kikapu. Kwa nini? Ili ni aibu kumpitisha mbele za watu. Mwili haupo, ila tumbo lipo hilo, lakini mwili haupo, ni kama tufe tufe hivi, yaani ni kinyago cha mtu. Dada yake alikataa kula ili afe wa kwanza, alafu yeye afuate yule mgonjwa. Anasema acha niache kula ili nife, nikisha kufa na wewe utafuata. Mama ameshamaliza mali na baba wamemaliza, hawana namna kumhudumia tena, wanasubiri tu afe wazike. Wazike. Mkutano huu Injili inahubiriwa. Ndio maana Paulo anasema Injili uweza wa Bwana uletao wokovu. Injili uweza wa Bwana. Tena sema sionei haya kwa sababu ni uweza wa Bwana. Ukijua Injili unaweza unaimba, unaimba, unalia, unaimba, unalia kwa sababu ni Mungu mkuu kabisa, Mungu mkuu. Ndio maana leo hata wanakwaya wanaimba, wengine hawamjui wanamwimbia nani. Ndio maana anakuja kwenye mazoezi, anakuja anavyoona. Ngoja, wameshaanza mazoezi. Yeye wameanza saa 11:30. Anakuja anakaa kidogo. Mwalimu we, mwalimu na haraka. Amekuja saa 11:30. Alafu ananyosha mkono. Mwalimu we, nina haraka, naenda kupika, mume wangu anakaribu kuja. Tutatembea kwa staili ile. Maana yake nini? Wala msisumbuke. Bado hajamuona Mungu, hajaona ukuu wa Bwana. Yule msikiza, yule kwenye injili ile, yule mama wakati injili, wakati neno na wakati maombezi yanaanza, pepo zinafurumuru. Yule mama alianza kupiga kelele. Mgonjwa anasema nahisi moto mkali. Moto! Nyumba ya mchungaji ilikuwa karibu, akampeleka mule ndani, akasema naona uchungu. Akasukuma, akatoka mtoto watufe mfano kama kobe hivyo, lakini mwenye manyoya kama kobe, kichwa kipo, miguu minne, na kama sura ya kobe hivyo hivyo. Watu wakaliua. Mama alipoyaona haya, dada yake alipunga kanga hewani, anakimbilia madhabahuni, anaimba wimbo, nimemuona, nimeuona mkono wa Bwana. Anaimba, analia kwa machozi, kwani amemuona Bwana. Acha niwaambie hivi, Mungu yupo, yupo Mungu, Mungu yupo, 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 yupo. Haleluya, Bwana apewe sifa. Si muda umeisha, naomba kibali dakika 5 au 6.
Mnakubali? Mnakubali? Nifanyeni hivi. Hamjambo vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Zikizidi unapiga meza, upige meza, nimekuruhusu wewe. Upige meza. Upige meza, nimekuruhusu. Bwana asifiwe tena. Sasa waliposhindwa sasa manabii wa Baali akawaambia watu, nikaribieni mimi. Watu wakamkaribia Elia, akaleta mawe, akajenga madhabahu ya pembe nne. Halafu alipomaliza kujenga akawaambia hivi, akawaambia, akajenga mawe 12. Halafu akawaleta madramu matatu, madramu manne. Akawaambia jalizeni maji. Wakajaliza maji, akawaambia leteni maji. Wakawa wanajaliza, anaambia mwagia hapo. Ameshaweka kuni na nyama pale, ameshamaliza. Ambia mwekeni maji mengi, wasiseme hivi nimegushi moto. Ana uhakika, mwaga maji, zitoko, nyama zirowane, kuni zirowane, madhabahu irowane. Amena. Ndipo Elia saa 9 ilipofika, Biblia inasema alasiri, alasiri ni masaa hayo, akasimama mwenyewe, ndipo akatamka hayo maneno aliyosoma mtumishi wa Bwana, na ijulikane Mungu ya kwamba wewe unanisikia, watu wote wajue wewe ndiye unastahili kuabudiwa. Kuna siku itafika Mungu wako watu wamjue, Mungu wako watu wamtambue, Mungu wako watu wamwelewe. Itafika siku utabanwa, utabanwa, mimi nakwambia, mahala pagumu, ili wajue una Mungu ama hapana. Haleluya. Mhubiri mmoja alibanwa kwenye mkutano wa Injili. Kitabu chake kinaeleza uzuri, alienda na mke wake kwenye Injili. Mke ni muhimu naye sana sana. Unajua wanawake ni wajasiri, nyinyi mnawaonaga tu hivi hivi. Ni wajasiri. Unasikia kwa siri. Ni wajasiri wa mama. Wa mama wakiamua anaweza kukubali kufariki kupigania mume wake. Anapigania mume wake. Ni baba na pengine nguvu halina. Mama anasimama. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaandika matangazo yanatuchonganisha na wenyewe. Waleteni wagonjwa na wenye shida wataombe. Alafu tunaanza kutaja vipofu, viziwi, mabubu na wanani wataombewa. Alafu tunamalizia hivi, watapona. Sasa yule mama mwanae alikuwa kipofu, aliyemleta kwenye mkutano, mwanae kipofu kwa siku nyingi tu na ni mkubwa. Kabla mkutano, yaani mkutano umeanza, mhubiri ndio ameingia, mkutano umeanza, wanaimba pambio, pambio zinaendelea. Yule mama akaomba kupanda madhabahuni, akawashinda kwa hoja walinzi, wakamruhusu, akapanda. Akafika akamwambia hivi mhubiri, wamekaa na mke wake na kilema wake kipofu. Ambia, ndugu mhubiri, sikiliza, matangazo yako tumeyaona, mgonjwa uliyemuita huyu hapa, nataka apate kuona, asipoona kesho mahakamani. Mhubiri hakusema neno. Mama alibandika mkono, taa, Yesu mfungue, akaona tayari. Lakini mhubiri network ilipotea. Maana mpaka tuimbe pambio neno liende, uwepo ushuke. Hapana, ile mama yeye alipomaliza anasema kesho mahakamani kama hata kuona. Mama akabandika mkono kwa jina la Yesu, pewa kuona, akaona. Akaona, naona, anasema naona, naona. Ikawa kelele mkutanoni. Injili yule bwana alihubiri siku hii, anaeleza kwa viwango ambavyo hajawahi kuhubiri. Kwa nini? Anahubiri akiwa na uhakika ya kuwa hapa ninaye Yesu mweza wa yote, Mungu mkuu, sina mashaka, ninaye. Haleluya, yupo hapa. Mmetosha bwana, tutaonana. Yale mengine atawatafasiria.